Mume wangu, hivi unajua juzi Nyota amekuja hapa anakimbia. Sio alikuwa anakimbizwa na nini? Yeye mwenyewe anasema sijui kaona jini, sijui kaona kitu gani. Hata sikumuelewa. Kama alikuwa ana njaa huyu.
Kwa hiyo sasa hivi hapa nyumbani tutakuwa tunaongelea Nyota tu.
Wewe sasa ushaanza wivu wako.
Hatuna kazi nyingine sasa hivi. Hivi unadhani kwa umri wa Nyota yeye ni wa kukimbia kijinga jinga?
Kakimbia.
Ah, huyu Nyota nia yake sio njema. Nyota anakutaka wewe, na bila shaka hata wewe sasa hivi umeanza kumweka moyoni. Unajua tu mtu tusipokuwa na familia tunajua kuchezea wake za watu. Kwa mfano kama sasa hivi mimi najiuliza Nyota anatishwa na kitu gani na utu uzima wake, eti kwa dunia ya sasa kuna kitu gani cha kutisha? Alafu najikimbiza unaelekea kwenye mji wangu mimi nikiwa sipo. Mara Nyota amekupa hela, mara Nyota anakimbilia nyumbani kwako mimi sipo. Hizo movie zenu hizo. Ipo siku atakuja kunijua mimi nani. Sitakaa nivumilie mimi huu ujinga. Maana mimi mwenyewe nafikiri mke wangu hujajua tu, lakini nataka nikwambie. Unaona? Mimi mwenyewe nikisema nitafute hivi vihela vidogo vidogo, ningekuwa story matumizi na nini, na mimi naishi peke yangu, sina familia. Siko si 100,000 150,000 ya kuchezea wake za watu.
Hivi mbona umefika mbali kivi?
Hapa natoka kupera, naona kuna visa vinaendelea. Yaani mimi najiuliza Nyota ni kitu gani? Yaani anakimbia eti anasema ameona kitu cha ajabu, lakini anakimbilia nyumbani kwangu mimi sipo. Mara umeenda kwa Nyota umepewa hela. Hivi unajua hapo katikati kinachoendelea kati ya wewe na Nyota mimi sikielewi kabisa.
Na yote hayo ni kwa sababu nilikwambia tuachane ili kusudi kila mtu afanye mambo yake. Mimi naona wewe Nyota ungemwacha.
Nimefika mbali.
Kwa sababu hata swala la mimi na wewe kukwambia kwamba sijui tuachane, yaani haimaanishi kwamba ni kwa sababu nataka kuwa na Nyota. Kwa hiyo naomba tu ungetulia na ukatuliza huo munkali wako.
Kwa hiyo furaha yangu wewe ni kuolewa na Nyota, alafu mimi nibaki tu tuachane. Kwanza nataka nikusisitize kwa kusema hilo wazo ondoa. Mimi na wewe tulisha kwa mke na mume, hakuna kitakachobadilika. Mna
Sasa na mimi nakwambia huo wivu wako wewe ndio utakao kuponza. Unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kushughulikia swala la talaka, kwa sababu mimi na wewe hatuwezi kuendelea kuishi. Nimeshakwambia.
Huyo Nyota anakupotosha. Taraka za wapi? Mimi nakwambia Nyota huyo amekuchanganya. Haipo ndoa itakayovunjika, wala sifikiri. Ngoja, kuna sehemu nataka niendelee, tutaonana jioni.
Haya, poa, safari njema.
Karibu kijana wangu mzuri nikupendaye kwa dhati.
Safi tu Malkia.
Za huko duniani.
Duniani tupo, tunaendelea vizuri.
Kuna mpya huko duniani?
Sio moja, yapo mengi.
Sikio langu lipo kwa ajili ya kusikiliza.
Madam ananisumbua sana, kila siku ananifuatilia, hachoki kabisa yule kiumbe.
Hilo nalifahamu, na tena ana kiburi sana huyo binti.
Na kuna kitu ambacho anakifanya ananikera, ananipandisha hasira. Anamdanganya Kendrick atampa mali. Ni kitu ambacho hakiwezi na wala hawezi kufanya. Na wala hizo mali hawezi kumpa.
Amekuwa akifanya hivyo hata kwangu mimi, akinilagai kila siku kwamba nimkubalie kwenye mahusiano ya kimapenzi anipatie mali nyingi sana. Ina maana hana uwezo wa kutoa mali yule?
Uwezo hana.
Sasa hiyo jeuri anatoa wapi?
Na tena ujitahidi kuepukana naye, kaa naye mbali.
Simpendi yule kiumbe. Naomba msaada wako, nisaidie ili asiwe ananifuatilia kabisa.
Usijali, nitakusaidia.
Kilichokuwa kimenileta ni hicho tu.
Okay.
Naweza kuondoka?
Kwa leo naomba usiondoke. Tukae huku tupige story, tuondoka kesho.
Alafu nilikuwa na shida uniongezee mali.
Usijali kwa hilo. Kesho kutwa nakuja duniani. Nitakuletea bonge moja la zawadi, nadhani utalipenda.
Nafurahi sana.
Sasa hizi.
Salama, karibu.
Asante. Nimeagizwa hela na dada, nadhani unaikumbuka.
Uf. Naikumbuka mdogo wangu, lakini kwa sasa hivi nina hali ngumu sana. Kwa hiyo naomba tu ungeenda ukamwambia dada yako kwamba kwa kuwa ndo hiki kipindi tumelima, basi asubiri mwezi wa ngapi hapo tunavuna. Huenda nitaikamilisha hela yake.
Wakati unakopa ulijua utalipa lakini.
Ni kweli, lakini maisha yanabadilika. Nilipokopa nilikuwa na uhakika wa kuilipa, ila maisha yalibadilika kabla sijatimiza malengo.
Wakati unakopa ukusema kwamba maisha yanabadilika. Alafu wewe ulikuwa na hela wewe. Imekuwaje tena?
Sidhani kama umekuja kuchukua historia yangu ya nyuma hapa. Ila anachojaribu kukuelewesha ni kwamba hem, jaribu basi kunielewa, jaribu kunivaa mimi. Basi jaribu, nenda basi kamwambia hata dada yako hujanikuta. Hivyo tu nisaidie.
Mimi siwezi kuondoka. Dada kaniambia nibaki hapa mpaka watakapokuwa wamenipa hela nifanyeje? Niondoke. Hivyo kama hutoi pesa, mimi naenda pale kwa mwenyekiti nampa taarifa, utalipa vizuri.
Sasa kwa nini tuzalilishane wakati wote sisi ni wanawake?
Utaelewana na mimi. Dada je? Mimi sina, yani sina cha kukusaidia.
Wewe ni mdogo wake, kwani ukienda ukaambia kwamba hujanikuta hapo kuna kipi kinachoshindikana?
Dada, wakati unakopa kukopa mdogo wake ulimkopa dada yake mtu. Kwa mimi naenda kwa mwenyekiti. Litakaloendelea sihusiki.
Basi sawa, wewe fanya kile unachoona ni sahihi kwa upande wako, kwa sababu kwa sasa hivi sina hela na kile ninachokuambia hunielewi.
Sawa, mimi naenda kwa mwenyekiti. Litakalofuata tusitafutane.
Tena watu wengine sijui wakoje. Temu hii mtu aje kunidai hapa nyumbani, namchoma kisu namtia huko shambani.
Na wewe karibu.
Haya.
Huko utokako. Umeamua kunifuata mpaka kwenye maya yangu.
Kwani kuna tatizo?
Mkuu, sikutegemea kukuona.
Hivi Zurieti, unaijua adhabu ya mtu anayekuwa msaliti?
Unamaanisha nini, Malkia? Naweza kuwa ninafahamu, lakini kwani mtu akiamua kuwa na maisha yake binafsi kuna tatizo? Binafsi mimi nimeamua tu kwamba niwe na himaya yangu. Isitoshe, Mr. David nimeshaachana naye. Nimeamua tu kuwa na maisha yangu binafsi na kuwa na Mr. Kendrick. Kwa hiyo nahitaji kuwa huru zaidi kwenye himaya yangu.
Sijaja kumzungumzia Mr. David wala Mr. Kendrick. Nachotaka kujua kwa nini umeisaliti kambi. Hivi unafikiri mkuu akisikia unafikiri atakufanya nini?
Mimi nadhani tungeachana na habari ya mkuu, kwa sababu mtu anapoamua kuwa na maisha yake, ndio maana nikaamua kutengeneza himaya yangu mwenyewe.
Hivi unajisikia lakini unachokiongea?
Ndiyo Malkia.
Sasa naomba urudi kwenye himaya yangu, la sivyo kitakachokuja kukupata nisilaumiwe.
Unajua nikwambie kitu?
Kusikiliza.
Yaani unanifanya nijione mwenye furaha sana siku zote, hata kama nimekasirika kiasi gani, kwa sababu tu ya kisura chako.
Unifikie mimi.
Ila nikwambie kitu sawa? Kuna vitu ambavyo vinanikera sana kwako.
Vitu gani?
Yaani wewe kuingilia kesi ya dada yako kwenda kumdai yule dada hela.
Sasa wewe baby nawe pa umeanza. Kwani kuna ubaya gani?
Ubaya upo, ila unashindwa kunielewa tu kwamba wale watu wao wafahamu vizuri. Hujui chanzo cha wao kupata matatizo hadi kufilisika, kukimbilia kuishi vijijini. Alafu dada yako mwenyewe unajua mambo yake kabisa, unayafahamu vizuri. Leo anadaiana wewe milioni 2 umeingizwa kwenye hiyo changamoto tu, wewe ndio nao kadai hela. Wewe unajua chanzo cha wale kufilisika?
Wale sasa jidai mjini na pesa alafu zikaja zikaisha.
Hapana, kuna sababu. Ndio nakwambia hivi, sababu ya wao kuwa na mali. Chanzo ilikuwa ni mali za kishirikina. Sasa hivi dada yako anaanza kumdai, na dada yako mwenyewe unakumbuka tukio lake lile?
Nakumbuka.
Alafu sasa hivi anaanza kukuingiza kwenye matatizo kwamba ukadai hizo pesa.
Wewe shida yako hujamuelewa dada. Dada anataka mimi nimsaidie. Yule ni dada yangu, hawezi kunitamania mimi nipate ubabaya, si mimi nifanyeje? Yule ni dada yangu ujue.
Mimi nimepata wasiwasi kwa sababu gani? Kuna matukio yanatokea, watu wanakufa ghafla, watu wanapotea ghafla. Si umeelewa vizuri? Kwa sababu haya mambo yanafahamika kila sehemu kwamba watu vijana wengi wanapata pesa kwa njia za kishirikina na wanawapoteza watu sana, mabinti wadogo kama nyinyi.
Kulikoni?
Unahisi unaweza ukapanga mipango bila mimi kujua?
Wewe ni mchache sana kwangu.
Tena umekuja kwenye himaya yangu, naomba ujitafakari sana. Mr. Kendrick, niachie tu uendelee na mambo yako. Halafu kwa sasa na mambo mapya kabisa, na ndio maana nilimwambia nitakudhibiti. Naomba uzingatie hilo.
Na zaidi ulivyo mpumbavu, ukikutana na wewe mwenzio eti una nguvu za kunidhibiti mimi. Haya sasa nimekuja kwenye maya yako, nionyeshe hiyo jeuri yako.
Ninakuzidi kila kitu, mali, uzuri, hadi dhambi. Kwa huwezi kunifanya chochote.
Nionyeshe.
Wewe. Ilikuwa ni zamani ujue. Narudia tena, kwa sasa nina nguvu mpya. Huna cha kunifanya, vinginevyo nitakubagaza tu.
Kinachokupa jeuri wewe nakijua. Sasa acha nikuonyeshe.
Sasa leo upotee mpenzi wangu, mimi tabaki na nani?
Yaani mimi nakufaje kwa sababu ya kudai zile pesa? Alafu wachawi woga ni wazee, wale bado yani baby na wewe.
Mambo yamebadilika sasa hivi mama. Kwa hiyo kuwa makini mpenzi wangu, acha kabisa, mwache dada yako apambane nao kwa sababu wale wanafahamiana, ndio walikuwa wanajiita matajiri wa mjini.
Dada yangu ananijua vizuri, hawezi kutamani mimi nipotee.
Unanipenda
sana baby.
Serious? Basi achana na masuala ya dada yako kukuagiza kule. Atakuletea matatizo kwa sababu utaonekana wewe ndio chanzo. Mimi sipendi kabisa. Unajua nimejisikia vibaya sana. Na ndio maana nimeamua kukuita hapa ili tukae tuzungumze hili swala. Wewe sasa hivi utakuwa urudi chuo. Na usitegemee kwamba hizo hela utazipata kwa haraka. Na alafu kitu kingine, kile kibinti kile, yule ni nyoka.
Nyoka mrembo hivyo. Ah, baby masiara nayo muda mwingine unazidi.
Sasa Ngoja, kuna nyoka mbaya kwenye dunia.
Nyoka wa vile. Hapo
mimi nakwambia hivi, wewe kaa mbali na ile familia sawa? Wewe ukioga chuo unanichukulia poa poa tu, hujanijua vizuri. Eh? Au nishakwambia babu yangu mimi ni nani?
Baby nimekuelewa. Ila kwa swala la kumsaidia dada yangu, sasa hivi siendi chuo. Sasa sinamsaidia kudai madeni kama hivi. Mimi sioni kama kuna shida kwenye masuala ya mapenzi na dada yangu. Mimi nakupenda lakini kudai siwezi kuacha.
Utakuja kutolewa kafara wewe. Haya nimeyazungumza sasa, naamua niyaweke wazi. Utapotea. Dada yako michezo ya hatari ndio anacheza. Na wale watu ndio michezo yao. Wamezulumiana pesa kwa mamilioni sio ngapi, wanakutaka kukutumia kama chambo. Utakuta umekauka.
Madam, mimi naona muda umekuwa ni mrefu sana. Sasa mimi nimechoka. Naomba nipatie mali mimi nifanye mambo mengine. Kama haiwezekani nieleze. Sasa nimesubiri mpaka nimechoka.
Muda upi Mr. Kendrick?
Maana mimi tulichokubaliana niko tayari na ndisha kwambia niko tayari, siku zote niko tayari. Sasa kinachosababisha mimi naendelea kuishi maisha haya ni nini sasa?
Mr. Kendrick, wewe unakuwa na haraka sana. Alafu mimi si ndio niliyekuahidi hizo mali, nikakuhakikishia kabisa kwamba lazima nikupatie. Naomba basi uwe na subra.
Subira haiwezi kujenga msikiti. Kinachofanya kazi ni kuhakikisha pesa inapatikana, mambo mengine yaendelee. Mimi sasa nimechoka. Kama unanidanganya basi Nijue kwamba nimepotezwa basi. Mimi kila kitu tulichokubaliana niko tayari na niko tayari. Lakini wewe mali hutaki kunipa. Sasa sielewi shida iko wapi.
Mr. Kendrick, toka ulipokubali kuwa na mimi kimahusiano, nilikuahidi nitakupa mali. Kuwa mvumilivu.
Sasa ahadi hizi hazitimiliki madam. Hebu nipatie sasa hivi.
Unatakiwa uwe mvumilivu.
Hapana. Mimi nataka mali tena sasa hivi tu. Leo leo nipe mali. Sasa hivi. Niondoke na mali. Nimechoka.
Unahitaji leo?
Sasa mimi sielewi mali zipo kweli au ndo unanipotezea muda tu madam. Maana mimi nafikiria sana. Sasa kama swala liko mikononi mwako, kwa nini zifanyike sasa?
Mali zipo, kila kitu kipo.
Siwezi kuvumilia madam.
Unashtuka kitu gani? Ndio mimi huyu huyu mkeo. Kendrick, nimeshakwambia huwezi ukafanya kitu mimi bila kujua.
We? Ah. Madam, unajua unakosea sana. Nimekubali unipe mali na tuliahidiana kabisa. Lakini sasa hivi umebadilika tena unachukua sura ya mke wangu. Wewe mwacha utani bana. Ina maana ulikuwa unanidanganya sasa. Kama hutaki kunipa mali hakukuwa na haja ya kufanya hivi madam. Wewe rudi tu kwenye sura yako. Nini cha kujua?
Acha upumbavu wako Kendrick. Hakuna kitu unachoweza kupanga bila mimi kujua. Ni mimi huyu huyu mke wako.
Lakini madam, unajua unanichezea kama mchezo kabaya sana. Si tulikubaliana kama mali hazipo ungesema. Sasa unachukua sura mke wangu kufanya nini? Hebu rudi kwenye hali yako basi.
Una mdomo sana wewe. Unamjua sana madamu wako, si ndio? Huyo madamu wako ukimwona leo hii utamkumbuka? Au nikufanye kama nilichomfanyia yeye?
Wewe sio madamu kabisa.
Sasa tutaondoka wote hapa.
Umeelewa vizuri?
Amiri, labda nijifikirie. Siwezi kwenda chuo kabla ya kumsaidia dada yangu.
Haya, mimi nimemaliza.
Sawa baby. Mimi nimekuelewa lakini
Tuondoke sasa. Na tuondoke au tukaogelee huko kwenye maji. Umekumbuka beach Ongo downtown. Sema tukaogelee humo kwa sababu si hamna watu, wewe unajirusha tu.
ninaogopa.
Tuondoke bana mpenzi wangu, sawa.
Dada subiri ile siku itafika, wewe uwe pale kwa msafiri kwa kila hali, usijali nguzo yako ni shule. Dada subiri ile siku itafika, wewe uwe pale kwa msafiri wa kila hali, usijali nguzo yako ni shule. Dada subiri, usichoke, utoke shule. Hey, dada subiri, usichoke, utoke shule. Ah.
Wala wala wala. Wala wala. Wala wala wala. Wala wala wala. Wala. Ayo. Awe. Nikakae hapa. Nikakae hapa. Wala wala. Wala. Wala wala.
Kendrick, Umekutwa na nini?
Madam, nani mke wangu? Haki ya Mungu nimeota umekuwa madam. Hii ni yaani ni kwamba ni bora kunywa. Bora kunywa. Sijui unanielewa? Nimeota umekuwa madam. Kwa nini ukawe madam tena? Wala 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 wala.
Hivi Kendrick umekutwa na nini?
Au wala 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 wala. Ah, nimeota umekuwa madam. Mimi siwezi kubali ujinga. Unaelewa? Huo ujinga unafikiria mimi nitakuwa maisha ya aina gani?
Usinieleze upuuzi wako na kuuliza kuhusu hali uliokuwa nayo sasa hivi. Hivi huoni huruma na maisha yote ya kijijini, hali ngumu unayopitia? Kweli umerudi kwenye pombe?
Nimeona
Unajipenda wewe?
au kama umebadilika, umebadilika mwenyewe, mimi simo. Au unabadilika kweli? Unaweza ukawa unabadilika kweli wewe. Najua mimi. Ha, kama we ndio madamu. Au
Hivi lini utakuwa na akili wewe mshenzi wewe?
kama we ni madamu utanijua wewe sio poa. Au ninajua unanibadilikia mimi, haufanyi chochote, ni marufuku, unabadilika. Mimi mwenyewe nimekufikiria sana, unajua
Karibu. Shem, karibu.
Asante sana.
Habari za huko?
Salama za hapo.
Nzuri. Karibu.
Asante sana.
Karibu sana Shem.
Nimekaribia shemeji.
Kwanza nashukuru sana umekuja shemeji yangu, maana hata nauli ya kuja huko mjini nilikuwa sina. Kwa hiyo ulivyoniambia kwamba upo maeneo ya huku nimefurahi sana.
Sawa shemeji.
Shemeji, mimi nilikuwa na shida. Kama unavyojua hali yetu kwa sasa hivi sio nzuri kabisa. Na sijaona mtu mwingine ambaye anaweza kunisaidia tofauti na wewe, kwa sababu wewe ndio mtu wetu wa karibu. Na kidogo wewe hali yako ni nzuri, sio kama sisi huku. Shemeji, mimi nilikuwa nadaiwa shilingi milioni 2. Na hilo deni limekuwa likitusumbua sana. Yaani mtu anakuja, anarudi, anakuja, anarudi, tumeshafikishana kwa mwenyekiti. Kwa hiyo inakuwa kama vile sio picha nzuri. Nilikuwa naomba unisaidie kwa hilo.
Kwanza pole sana shemeji, lakini pia nakumbuka wewe ndio ulimtoa Mr. Kendrick kwenye mfumo. Maisha anayoishi Mr. Kendrick kwa sasa sio maisha yake. Kendrick amekuwa mtu wa ajabu. Ni wewe unakumbuka?
Nakumbuka Shem.
Hivyo hakuna pesa ya halali. Mimi huwa naona tu pesa zote ni za kishetani, kwa sababu watu wanauana, ndugu wanauana kwa sababu ya pesa.
Kwa hiyo utaipata wapi pesa ya halali? Hakuna pesa ya Mungu. Umenielewa? Huwa naona kwamba ukiwa mwema sana basi lazima uwe maskini.
Ni kweli unazungumza, najaribu kukuelewa, lakini kumbuka kwamba sikumtoa kule kwa nia mbaya. Hebu imagine mpaka sasa hivi angekuwa ameshafanya mauaji ya wanawake wangapi? Na sisi kilichokuwa kimetupa kizingiti ni milioni 2 tu. Kama tukiipata sisi hatuna shida, tumeshazoea, tunalala njaa, tunaamka leo tunacho, kesho hatuna. Hivyo hivyo taratibu, maisha ni taratibu shemu.
Kwa kifupi nisiongee mengi sana. Mimi siwezi kukupa hiyo milioni 2.
Nimekuelewa, lakini sidhani kama upo sahihi sana, kwa sababu naona kama vile unanihukumu. Unajua maisha aliyokuwa anaishi Kendrick, sawa, alikuwa na mali, alikuwa na pesa, alikuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote kile, na milioni 2 kwake ilikuwa sio kitu. Lakini Shem, hayo ni madeni ambayo ni ya nyuma, yametokea aliyekuwa Kendrick akiwa na pesa. Tumekuja huku ndo maana tumeshindwa kulipa, lakini maisha tunayoishi ni ya amani, sio yale aliyokuwa anaua, sio yale aliyokuwa anafanya vitu vibaya. Kwa hiyo kitu kinachotupa uzio yani mgumu ni kwamba ni hiyo pesa tu. Kwa mfano sisi tukipata hiyo milioni 2 tukalipa, hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kukatusumbua huku. Hata tukilala njaa, Shem, najua ni maisha tunapitia, tunapata leo, kesho tunakosa.
Remmy Ongala aliwahi kuimba, shida ibagui, shida ichagui, maskini wala tajiri. Uwe tajiri huna amani, uwe maskini huna amani. Hivi mfano unapokuja kudaiwa hapa hela, unadaiwa milioni 2, unapata amani gani? Na najua kabisa wanakudai kwa kashifa, kwa maneno ya ajabu ajabu. Amani yako iko wapi kama sio uongo? Natamani siku moja ujue ukweli kuhusu pesa, shemeji yangu. Lakini shemeji, nimekuona, acha mimi niondoke.
Basi sawa shemeji yangu, lakini Kendrick yupo ndani, ana siku ya tatu leo hajala, na kibaya zaidi ameshaanza kwenye pombe tena, amerudi huko. Najua milioni 2 imekuwa ni shida, basi naomba unisaidie hata hela ya kula tu, Kendrick atakufa.
Ina maana Mr. Kendrick amekuwa mlevi?
Hiyo ndio hali yake kwa sasa.
Lu. Pole sana shemeji yangu, usilie sasa. Mimi pesa kuhusu chakula nitakupatia, wala usiwe na wasiwasi, lakini kuhusu milioni 2 hapana, utanisamehe. Pole pole,
Sawa, nimekuelewa. Asante Shem,
haina shida.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Acha nikuache mara moja.
Karibu.
Asante.
Oh, I, oh, ah. Kusubiri ipo siku.
Baba mkwe. Baba mkwe. Pole sana mzee wangu.
Asante, karibu.
Asante baba. Vipi hali yako?
Afadhali kidogo.
Ndio, ndio.
Mungu sasa hivi. Naendelea vizuri kabisa.
Sasa
Hali inatia moyo.
ndio.
Vipi harakati mambo mengine yanakuwaje?
Unajua anasema damu ni nzito kuliko maji.
Ndio.
Nimekaa nimeona nije nikuone walau tuongee mawili matatu.
Mimi pia nashukuru kwa sababu umeona ile kuja kuniangalia ni jambo jema, kwa sababu kiungwana umenisaidia kwa kutosha kuja kupoteza muda wako kuja kuniona tu, nashukuru.
Lakini hali yako naona imeimarika sasa. Kinachosababisha usitoke hapa ni nini mzee wangu?
Kiafya baba mkwe, nisidanganye, namshukuru Mungu, madokta wameniambia niko salama kabisa, niko mzima kabisa wa afya, naweza nikatoka muda wote na wakati wote, ila kinachonisibu sana hapa na kinachonibana kutoka ni kutokuwa na pesa, kwa sababu malipo ya hapa yako juu kweli kwa sasa hivi. Na pili, mpaka sasa hivi dokta yupo tayari kusaini ili nitoke muda wowote, lakini sasa malipo ndio nasubiria mtu ambaye ndio kunilipa au kunilipia niweze kutoka. Lakini kinachonibana sana, kinachoniumiza ni pale ninapokuwa nalala nalipia kitanda ambacho sifanyi matibabu yoyote, kwa sababu hapa nikilala nalipia kitanda.
Pole sana.
Asante.
Kwa maana hiyo hela ikipatikana unatoka muda wote.
Hata sasa hivi tena dokta amesema hata sasa hivi ikipatikana mtu akusaini tu, yani kutoa pesa yeye anasaini tu naondoka. Sema nipo sawa.
Lakini baba mkwe, tuende mbele turudi nyuma. Haya anayoyasababisha yote mpaka unalazwa, unakosa mahitaji na nini, unajua kabisa ni mtoto wako. Binti yako ametuingiza kwenye matatizo makubwa sana. Najua unalifahamu hilo.
Ni kweli, nisiwe mnafiki na nisiwe muongo kukana hilo swala niliongea, lakini mimi sikujua kama inaweza kutokea hivi, kwa sababu mimi mwenyewe, kumbuka ile ni binti yangu, nilimlea mwenyewe na nikajua ninakupa wewe kwamba ukamilishe swala lako kama nilivyokuwa nakamilisha mimi mambo yangu haraka haraka tuende vizuri. Ndio maana nikakuamini kupa damu yangu, lakini da, kilichotokea, nisiwe mnafiki, hata mimi ni kweli binti yangu amekuwa kikwazo kabisa katika hii hali. Mimi sio kukaa hapa.
Sasa huyu binti yako bana, babangu mimi nimejitahidi sana kumbembeleza kwa hali na mali na kumweleza uchumi tulionao na maisha tulionayo, lakini hakutaka kabisa kunielewa.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa kibaya zaidi ambacho kimekuja kunikatisha tamaa ni kwamba mimi nilikuwa nimepata kamchongo hapa katikati.
Ndio.
Yaani hata sasa hivi hapa tungemaliza kabisa masuala ya hospitali.
Wacha bwana.
Unajua nilikaa na madam akaniibia siri. Si unaona Devi hajawahi kufilisika kabisa. Yaani Devi yeye uchumi wako unapanda, yani maisha yake safi.
Hapo mbona kama unanifungua akili, kwa sababu ndio kwa sababu yeye ndio kama bosi wetu, wala hajawahi kushuka.
Sio kama ndo bosi wetu yule, hata sisi tunatakiwa tumzidi pesa. Sema shida inakuja wapi? Ye mwenzio anatoka kimapenzi na Malikia.
Wacha we.
Ndio maana mautajiri yake yako hivi, kila siku yanaongezeka.
Ndio maana yule jamaa anatushinda kila kitu. Yaani tutazidi kutumbukia kumuita bosi tu milele kwa sababu, si ndio?
Sasa tutafanyaje? Ila mimi nikafanya ka mchongo kwa sababu madam sana nitaka.
Eh?
Sasa na mimi nikamkubalia tu kwamba na mimi kabisa.
Sasa si umchukue?
Na amesema yuko tayari kunipa pesa nirudi mjini.
Hapo sasa. Haya bwana.
Basi sawa mzee.
Mimi nashukuru kabisa. Karibu.
Ugua pole.
Asante. Karibu.
Hakikisha leo leo unatoka.
Basi itakuwa vizuri sana.
Sawa sawa.
Mimi nashukuru wewe.
Sasa naona unatembea na jua kali, sijui unaelekea wapi.
Yaani hata sijui, umeshanichanganya kwanza. Maana nimeshatembea nimezurura mpaka nimechoka. Sasa nikikaa nyumbani, yani ninawaza natoa wapi hela baba mdogo atoke.
Kwani unafikiri huko ndo kupata hela? Mimi nishakwambia. Mimi mwenyewe nimetoka kwa hospitali, nimemuona mzee amekwama kwa sababu ya pesa. Na wewe ndio mtu wa kulalama kila siku, pesa halali, pesa sijui za mashetani, sijui pesa za miujiza, unalalama tu. Lakini sasa wewe sasa hivi angalia mzee anavyozidi kuhangaika hospitali. Kitanda. Anatozwa gharama za kitanda, matibabu yalishaisha. Hana uwezo wa kutoka hospitali.
Lakini Kendrick, mbona wewe unaziwaza sana hizo hela za huko? Kwani hakuna namna nyingine ya kutafuta hela?
Kuna njia, sijui njia gani. Wewe shida yako umekariri pesa za kishetani, lakini mimi ninachotaka nikuaminishe, kaa ukijua kwamba pesa zozote zinazouza tunanunua tunapata chenji, zile ni pesa. Ingekuwa pesa mbaya zingekuwa basi zinawazuru watu.
Basi sawa, yote 9 10. Mimi sasa hivi sina akili yoyote. Sijui napata wapi hizo pesa. Hebu naomba basi mume wangu nisaidie. Wewe fanya tu chochote unachoweza tumtoe baba kule hospitali.
Hapo naponiona na mimi mwenyewe naelekea kwa Mr. David kuchukua hizo hizo pesa za kishetani ili nimtoe mzee wako, baba yako.
Sawa, wewe nenda tu. Mimi sina cha kusema.
Na ubadili msimamo wako, si unaita hela haramu.
Kendrick, ungefanya kwanza hivyo basi, au mengine sitaongea nyumbani.
Baadaye sasa.
Ba mdogo. Ungeamka sasa ukawa tayari. Maana Kendrick anaingia sasa hivi.
Ah, ila ni kweli. Ndio hapo hapa sio kwa kuzoea.
Unajisikiaje?
Ah, mimi sasa hivi najisikia mzima kabisa kabisa, mzima wa afya.
Sawa.
Jamani, mimi tayari nimeshamaliza malipo.
Ndio.
Tuondoke sasa. Wewe si umeshaandaa vitu vyako?
Tayari.
Mzee, twende twende.
Ah, basi asante.
Hakuna marefu wala mapana kwa Mwenyezi Mungu ulinilaumu, na wewe saumu wangu mimi ukanisalau, ukashindwa nipae heshima ukanihukumu.